Watu mbalimbali huku wanatamani dabi angalau ingekuwa lini, labda
Au upepo kwanza mwezi upite. Hiyo si uongo.
mwezi upite.
Upepo huu upite, yes. Yani
Watu bado na hasira.
kwa takwimu ya watu unaokutana nao, mazungumzo ya mashabiki mbalimbali, lazima mwezi upite kwanza.
Kwa hiyo bado watu wana hasira kwenye vichwa vyao.
Yes, na nafikiri hilo linaweza likaja kusababisha mambo mengine ambayo hatutaki kufika. Kwa hiyo wasubiri mwezi huu upite, ni maoni tu, lakini sisi hatuna mamlaka ya kusema yes au no, lakini tuna nafasi ya kutoa maoni. Kwa hiyo kwa kuona maoni yetu yanafaa.
Lakini unajua mchezo wa mpira mguu unaunganisha watu. Leo watu wanaweza kugombana kwa maneno, lakini kesho wanapeana mikono na kunywa kahawa kwa pamoja.
Na haya mimi viongozi wangu wa Yanga kila siku wanapa maoni. Nishawahi kutoa maoni hapa kuhusu msemaji wa Young Africans hapa. Nikaja kuonekana mimi sio Yanga. Lakini baadaye kutoka kwenye kamati ya maadili ya TFF, wale wale wamerudi kwangu kwenye akaunti yangu wanajazia comment.
Wewe sio Yanga wewe. Wanakupongeza.
Hata tunapozungumza hizi habari wakati mwingine sio lazima tuwe kwenye familia ya mpira moja kwa moja, tulikuwa kama watu ambao tunafahamika sana, watu tunashiriki moja kwa moja. Hata sisi tulioko nje ambao sisi kazi yetu, furaha yetu ni kuona tu mpira, kuona tunachoingiza. Kama kuna maoni tunatoa inaonekana yana tija, watu wanaweza kuchukua. Kwa mfano kama mechi hata taharuki iliyojitokeza, kuna watu wamekufa, hata maumivu watu waliofiwa na ndugu zao bado hayaondoka. Ukipanga kesho hii mechi ya kesho kutwa, kuna ladha mchezo kweli hapa. Watu bado wana majonzi ya kufiwa, watu wana majonzi ya kupoteza mitaji yao, watu wana majonzi ya madeni, wameenda kuchukua bidhaa akitegemea atafanya biashara atalipa. Watu wana madeni, wana majonzi, wamekodi makosta kutoka mikoani mpaka mandege. Ukisema dabi kesho kutwa, watu wanakuwa nao wametufanyia ujinga sisi.
Manake kutakuwa na maumivu bado hajapona.
Maumivu bado kwanza hawezi tena kurudi. Wao ni mashabiki ambao tunawategemea na bado tunawahitaji. Wapewe kidogo muda na wao, itenge kidogo hata mwezi ujao, ipange tarehe, ikiwezekana na wao wajichange kwa sababu maisha yetu tunajijua. Mashabiki wengi tunapenda mpira, maisha yetu bado sio ni ya chini na katikati.
Ya kuungaunga kidogo.
Ya kuungaunga ya chini na katikati. Kwa hiyo tuna bajeti nyingi. Bajeti ya mpira ilishapita, kwa hiyo tunakuitengeneza bajeti nyingine inahitaji pia nafasi. Kwa hiyo nafikiri mwezi huu ungachwa kidogo kupisha upepo upite, watu wasahau sahau kidogo, at least mwezi ujao kwa ile kutengeneza mvuto.
Bwana Mnandi Junior, dabi labda TFF na bodi ya ligi lini labda ungeipanga? Makawila anasema kwamba angalau upepo upite ili angalau kuondoa maumivu ndani ya mioyo ya watu.
Hilo ni kweli, ni maoni yake na ni maoni mazuri. Kweli watu wengi wameumia kiukweli, mpaka sasa watu hata makazini wengi hawaendi, wanajaa kwenye vijiwe. Kama sisi kijiwe chetu sasa hivi vijiwe vyote viwili ukifika pale unaweza kusema kuna msiba au kuna watu wanagombana, kumbe wapo watu wanajadili, hawajui kinachoendelea, wanasikiliza vyombo vya habari muda wote ili kujua nini kinatoka kwenye shirikisho. Kwa hiyo naamini hata wakipanga miezi mitatu mbele, kama hawajatoka tamko lililokuwa sawa sawa, watu pale uwanjani hawaendi. Nisikilize mimi, kama halijatoka tamko lenye uweledi watu wakalielewa, kwa sababu sasa sio muda wa kumuongopea mtu. Sasa hivi ni digital baba, kila kitu kiganjani, muongopee mtu. Kama usipotoa tamko lililonyooka watu wakalielewa, mtu umpeleki tena pale Benjamin Mkapa. Yuko tayari akae nje kwa auze mboga zake. Sawa, kama mpira atausikiliza kwenye kipindi 77 yake, atarudi kipindi cha nyuma cha Zilipendwa. Kwa sababu hawezi kupoteza muda wake kwenda pale afu anakwenda kukuta madudu. Ni kitu ambaye hakiwezekani. Watu wanatoka mabara mbalimbali wanakuja hapa kwenye bara letu la Afrika na wanakuja Tanzania. Wanafuata nini? Tayari dabi yetu inaonekana inaendelea kukua. Na naamini viongozi wangekuwa weledi zaidi, wanaendelea kuifuatilia, kuikazia buti na kuisimamia kwenye misingi iliyokuwa sawa sawa. Mimi naamini ndani ya misimu miwili mbele dabi yetu ingekuwa namba 1 barani Afrika. Lakini kwa mifumo ambayo tunaenda nayo, hii si namba 4, si namba ngapi, tutashuka.
Lakini hatujachelewa.
Hatujachelewa.
Ni maamuzi magumu
Maamuzi yanahitajika. Kwani sasa kupeleka timu 4 wenzetu Afrika Magharibi si walianza miaka mingi? Kwani sisi ligi tumeanza jana? Sisi tuna miaka 60 sasa hivi. Kwani tumeanza kupeleka 2020? Sisi tulishindwa kujipambanua, lakini watu wamepambana kwa jasho na damu, sisi tunapeleka timu 4. Kwa sababu gani? Sisi tunajipambanua. Sasa na nyinyi kama sisi tumeamua kujipambanua, nyinyi mnaosimamia mpira, kwa sababu sisi tunapofika hatua moja kwenda nyingine kimataifa, shirikisho ndio linapata hela. Kila hatua ambayo tunagusa, shirikisho linaingiza salio. Sasa kama hutaki kuusemini huo mpira, sisi tukigoma
Na sio shirikisho tu, mpaka serikali, viingilio vya mlangoni kuna kodi ya serikali.
ya mzigo unaingia, na hivi unavyoletea AFCON chani, timu mbalimbali zinakuja, hela inaingia na Watanzania watafanya biashara, watajipatia vipato. Sasa ikiwa mambo kama haya mazumzumu haya, mtu yuko tayari mechi kama anasema mimi biashara zangu nitauza nyumbani, kama ni maandazi na maharage nitauza kule kule kijiweni kwangu, pale nitaenda kuangalia mpira.
kwa sababu watu hawaaminiki hawa.
Kwa sababu hawa hawaeleweki, hawa sigara kali hawa. Muda wote unaona hii moshi unatokea huku mara unatokea huku. Inakuwa sio poa. Kwa hiyo wasimame, watengeneze mazingira yaliokuwa sawa sawa kupitia hili, iwe mwanzo iwe mwisho, ili mradi tuone kwamba watu wanafata kanuni na sheria ambazo zimewekwa kwenye mpira wa miguu. Sababu wengi hujua hawasome kanuni na sheria za mpira wa miguu. Mwingine anakuambia, kwani kuna shida gani mtu kukuacha kufanya mazoezi masaa mawili au saa moja ndio usigomee mchezo? Kanuni na utaratibu ndivyo ulivyo. Leo tumeshindwa kuigomea Constantine na wale MC Alger. Wale tulikuwa tunataka point, lazima watu tuvuke. Lakini wamekuja hapa siku moja kabla mchezo wakapewa uwanja wakafanya mazoezi. Kwa nini wasingefanywa figisu? Maana wangefanywa wale figisu, saa hizi kafu ashakunyoosha. Wanafikiri kafu anakuwa na ushoga na wewe. Lakini kwa sababu hapa nyumbani tunajuana baba na mama, huyu anifanyia.